Beautiful Wednesday are meant for beautiful women. Na leo kutoka Wasafi TV, our Woman Crush Wednesday for the week goes to Yvonne Cherrie, aka Monalisa.
Sasa hivi dunia mzima imekuwa kaa sinema.
Na ndio maana mimi niko hapa kuisimamisha hiyo sinema.
Dadangu, afadhali ungewachana na hiyo kazi, afadhali ungekuwa actor.
Briefly, Yvonne Cherrie, best known as Monalisa, is a Tanzanian actress, film producer, film director, and radio host. Born in Tanzania, japo alikulia pia Luanda nchini Angola, ambapo she had her early education na baadaye kurejea Tanzania, ambapo ndo anapoishi mpaka hivi sasa.
Nipige basi.
Safari ya uigizaji ya Monalisa ilianza mapema akiwa bado ana umri mdogo. And actually ni kupitia mama yake Natasha, ambaye naye ni mwigizaji, ambaye alitambua kipaji cha mwanaye na kumuingiza kwenye industry ya filamu na baadaye kufanya filamu yake ya kwanza iliyokuwa ni Mambo Hayo mwaka 1998. Na hii ndo filamu iliyompatia jina la Monalisa, which limekuwa mpaka leo, and that's what everyone call her. Throughout her career, Monalisa amefanya kazi nyingi sana za uigizaji, ikiwa ni pamoja na filamu ya Girlfriend aliyoigiza na wasanii wa Bongo Flava, speaking of TID, Crazy GK, J Mo, AY and many more. Lakini ukiachana na hivyo, well, Monalisa ameigiza pia filamu nyingi na wasanii wakubwa ndani na nje ya nchi. Speaking of filamu kama ya She's My Sister aliyoigiza na marehemu Steven Kanumba pamoja na international actress msanii kutoka Nigeria Mercy Johnson.
She's my sister. The one who brought you from the village. What goes around comes around.
Usaliti ni mwiba wa maisha wenye maumivu makali.
Nasema mimi na wewe ukubali tuwe together, everything itakuwa rahisi kwako.
Mwenda wazimu.
Wewe ni mwanamke wa aina gani usiyeelewa, usiyejua jinsi ya kumpokea mume wangu?
Jambo usilolijua ni kama usiku wa giza.
But apart from all films and movies, alipata kueleweka na kuaminiwa zaidi kupitia filamu ya Black Sunday ambayo ilimpatia tuzo ya Best Actress mwaka 2010 kwenye tuzo za Zanzibar International Film Festival, na pia kupitia filamu hiyo hiyo ya Black Sunday alikuwa nominated kwenye tuzo za Nigeria Entertainment Awards mwaka 2011 as Pan African Actress of the Year. Monalisa has remained making history kupitia kazi zake za uigizaji, ambapo mwaka huu 2018 amefanikiwa kuiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania na kurudisha heshima nyumbani baada ya kushinda tuzo za The African Prestigious Awards zilizofanyika nchini Ghana, akishinda kama Best Female Movie Star.
Shukrani zangu za dhati zikuendee wewe Mtanzania ambaye kiukweli ulichukua nafasi yako na kunipigia kura au ulituma ile post ya kuomba watu wanipigie kura. I say shukrani sana.
It's well known that Monalisa ni moja kati ya legends kutoka kiwanda cha Bongo Movie, inspiring young generations wenye ndoto za kuja kuwa waigizaji na kuona kila kitu kinawezekana regardless jinsia au umri. Ni kutambua tu nini unahitaji and work hard for it.
Afisa upelelezi, hivi hujachoka tu kuchunguza? Na kuna mtu ashaye kuambia kwamba una macho mazuri?
Mimi na macho mazuri?
Una macho mazuri sana. Una macho mazuri.
Acha masiara.
Kweli.
But also, Monalisa ana mchango mkubwa kwenye kuhakikisha Bongo Movie inathaminiwa, lakini pia kujenga imani kwa Watanzania na kutokuchukulia kama ni uhuni, bali ni kipaji na ni kazi inayohitaji kuheshimiwa na kuthaminiwa kama kazi zingine.
Nimemteua meneja mpya wa Glitz and Glamour. Nadhani mnafahamiana.
Meneja mpya Lulu, meneja. Ah.
And so, kupitia Wasafi TV Woman Crush Wednesday, tunatambua na kuthamini uwezo, kipaji na mchango wa Monalisa kwenye tasnia nzima ya Bongo Movie and entertainment industry as a whole. And that's our Woman Crush Wednesday for the week. Thank you for your time and keep watching Wasafi TV.
Tumewasha.